Pia unanitazama popote ulipo, na kuletea neno la Bwana linalosema, na hiki ndicho kichwa cha habari cha somo hili muhimu sana sana, kuishindania imani. Kuishindania nini, watu wa Mungu? Kuishindania imani yetu ya Kikristo. Ninaitwa Lomayani Laizer, namtumikia Bwana hapa na ndiye ninayekuletea somo hili la kuishindania imani. Ukisikia na ukiambiwa kushindania jambo fulani, na hasa hapa nalenga kuishindania imani, ni kwa sababu imani tuliyo nayo katika Kristo ni kitu cha thamani sana. Yaani hakuna kitu cha thamani kuliko imani hii. Tena inaandikwa kwamba ni imani iokoayo, ni imani ambayo imepatikana kwa kumwagika damu ya Mwokozi wetu Yesu Kristo. Sio kitu cha kawaida. Tunasoma katika kitabu cha Yuda. Yuda ni sura moja tu. Tasoma mstari ule wa 3. Tuanzie hapo. Yuda mstari wa 3, neno la Mungu linasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba watakatifu mara moja tu, ili muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kitu cha thamani namna hii Mungu amewakabidhi watu wanaoitwa watakatifu. Sio kila mtu, sio kila mtu. Kitu cha gharama hakiwezi kupewa mtu mwingine yeyote isipokuwa ni mtu maalum tu, na huyu mtu maalum mbele za Mungu anaitwa mtakatifu. Akaambiwa aishindanie hiyo imani. Yeyote ambaye amemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake anaitwa mtakatifu. Na Biblia inasema watakatifu walioko duniani ndio ninaopendezwa nao. Hapa hapa duniani kuna watakatifu. Msikilizaji wangu, mtazamaji wangu, kuna watakatifu, na wewe unahitajika uwe mtakatifu kwa kumwamini Yesu Kristo. Hapa hapa duniani safari inaanzia hapa, na safari moja inaanza na inafanya nini? Safari moja inaanzisha na nyingine hapa hapa duniani. Narudia kusoma. Wapenzi, neno zuri sana. Nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote. Huu wokovu ni wa kila mwenye pumzi, ni wa kila aliye hai. Haibagui dhehebu, haibagui itikadi, dini ya mtu. Neno la Mungu linasema wokovu ni wetu sisi sote. Lakini neno la Mungu linaendelea kusema, naliona imenilazimu kuandikia, na huu ni msisitizo, niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Mungu ametukabidhi kitu cha thamani sana. Ametukabidhi kitu cha thamani sana.
Kipaumbele kikubwa hapa inaonyesha Mtume Yuda alingelitaka kusema mambo mengi sana, lakini kipaumbele akatoa katika kuishindania imani. Ni jinsi gani twaweza kuishindania imani tuliyokabidhiwa mara moja tu? Mara moja tu, maana yake hakuna kufanya upya, hakuna kurudia rudia, kurenew, kwa sababu hata alipoileta Bwana wetu Yesu Kristo aliileta mara moja tu. Kutunza wokovu, kutunza imani tulionayo. Niseme kabla ya kuendelea kuelezea namna ya kuishindia imani au kuishindania imani tuliyokabidhiwa mara moja tu, na niseme maana ya kuishindania imani ni nini. Kuishindania imani ni kusimama thabiti katika kuitetea, kuilinda, kuitunza imani, kwa sababu imani tulionayo, kama nilivyokwisha kusema, ina gharama. Maana yake ni kutumia gharama yoyote ili kutunza kitu hiki kinachoitwa imani, kwa sababu ni cha gharama. Imani ndiyo maisha yetu. Imani katika Kristo ndio uhai tulionao, ndio kuishi kwetu. Tunasoma katika Matendo 17:28 kwamba kwa maana ndani yake yeye Kristo tunaishi, tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Ndio maisha yetu, ndio maisha yetu. Kwa hiyo Mkristo mtakatifu anapaswa kusimama thabiti, kuitetea, kuilinda na kuitunza imani hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Napaswa kuitetea imani, napaswa kuilinda imani, napaswa kuilinda, napaswa kutunza, napaswa kuitetea. Lakini ni kwa namna gani? Kwa njia zipi? Kwa jinsi gani? Kwa njia zipi? Moja, kwa kulisoma, kulitafakari na kulitenda neno la Mungu. Huwezi kulitenda neno la Mungu, huwezi kulitafakari bila kulisoma. Soma kwanza, litafakari, kisha litende. Kolosai 3:16 hadi 17 inasema hivi: neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni. Neno la Kristo, sio maneno ya watu. Neno la Kristo likae kwa wingi, sio kwa uchache, ndani yetu, ndani ya maisha yetu. Tuwe na maneno ya Mungu. Huwezi ukatetea, huwezi ukatunza, huwezi ukasimamia kwa uthabiti kile ambacho huna, kile ambacho hata ukijui, kile ambacho hata ukithamini, usomi, huna muda wa kusoma na kutafakari. Mafundisho mengi ya uongo ni mengi yanawasonga watu kwa sababu hawana muda wa kulisoma neno la Mungu. Hawawezi kujisimamia wenyewe. Ukilisoma neno la Mungu utakuwa mchungaji wako wewe mwenyewe wa kujitunza.
Hakuna mtu wa kukufuatafuata. Unaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Sio kungoja kusomewa, sio kungoja siku ya ibada. Soma, kuwa na muda. Na teknolojia hii pia tutumie vizuri kwa manufaa. Teknolojia ina manufaa tukitaka itusaidie kwa manufaa, hata kwa upande wa imani. Teknolojia, simu hizi, mitandao ya kijamii tunaitumiaje pia ili tuweze kukua katika imani. Kulisoma neno la Mungu, kulitafakari na kulitenda neno la Mungu, kwa sababu imani yetu inajengwa katika neno la Mungu. Kama hakuna neno, imani yetu ni bure. Hakuna neno, imani yetu haina nguvu. Mafuriko yakija, rahisi kusoma. Na Yesu amezungumza maneno haya kwamba wale waliojikita katika neno watasimama imara. Mafuriko yakija hata wasomba. Kuna mafuriko ya kiimani, kuna mafuriko yanawasomba watu. Mungu atusaidie watu wa Mungu. Ndugu naye nitazama, Mungu akusaidie. Unahitaji kutafuta mahali ambako utalishwa neno la Mungu kwa usahihi. Sio kupokea mafundisho ili mradi mafundisho tu. Sio kila mtumishi ni mtumishi tu, na hasa katika nyakati hizi tunazoishi, nyakati za hatari, mafundisho ya mashetani, mafundisho ya uongo, na wengi wanasongwa kwa sababu hawana muda wa kulisoma neno la Mungu. Kulisoma neno la Mungu na kulitafakari, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu cha kimungu ndani yetu kinatendeka. Neno hili lina nguvu ya kimungu. Kuna nguvu ya kimungu ndani. Tutumie teknolojia kwa faida, sio kwa hasara. Namba 2, kuishi maisha matakatifu. Tunasimama thabiti, tunatetea, tunalinda imani tulionayo. Soma neno la Mungu, kulitafakari, kwa kulitenda neno la Mungu. Lakini pia namba 2, kwa kuishi maisha matakatifu. Tafadhali mmoja tusomee Wafilipi 1 sura ile ya kwanza mstari wa 27. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 27. Naona watu wanachelewa. Filipi 1:27, lakini mwenendo wenu na uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Nimesoma tu bila shaka kipengele A kinazungumzia hasa, nimechagua kipengele kwa sababu kinazungumzia kuishi sawa sawa na Injili ya Kristo. Mwenendo ni nini? Ni jumla ya maisha yetu yote, kufikiri kwetu. Mwenendo unagusa kuanzia kwenye mawazo tunayowaza, kusema kwetu tunasema nini, kutenda kwetu tunatendaje mbele za Mungu. Injili inajitetea. Biblia inasema kama inavyopasa, Kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Yaani Injili ya Kristo yenyewe ndiyo dira, ndiyo ramani, ndiyo mwongozo wetu. Kama hatuishi sawa sawa na Injili, tukijiita Wakristo sio sawa. Kama tunawaza lakini sio sawa sawa na Injili ya Kristo, tumepotea. Kama tunasema lakini sio sawa sawa na Injili ya Kristo, sio sahihi. Na kama tunatenda pia lakini ni kinyume na Injili ya Kristo, tumepotea. Mwenendo wetu ukoje? Kufikiri kwetu, kusema kwetu, kutenda kwetu. Hatuwezi kuiweka Injili kando. Hatuwezi kuenenda tofauti na Injili. Lakini mwenendo wetu, Biblia inahimiza kabisa, uwe kama inavyoipasa Injili ya Kristo. Huwezi ukaitetea imani kama we mwenyewe huishi sawasawa na Injili ya Kristo. Utakuwa mwigizaji tu, msanii fulani hivi, hata watu watakushangaa, huyu naye anatuambia nini? Katika ufalme wa Mungu hatuhitaji wasanii wa kiroho. Tunahitaji watakatifu, watu wanaoishi sawasawa na Injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wasanii, hakuna. Tunao watakatifu, tunawaamini, tuna watu wanaoishi sawasawa na Injili ya Kristo. Mimi na wewe tunatakiwa kuishi maisha haya. Hata Kristo ajapo atukute, bado tu watakatifu. Amen. Vijana wetu ni watakatifu, mabinti zetu ni watakatifu, wazee wetu ni watakatifu, kina mama, kila mtu ni mtakatifu, kila mtu. Watoto wetu ni watakatifu, wakiwa shuleni ni watakatifu, wakiwa kwenye biashara ni watakatifu, wakiwa maofisini ni watakatifu, wakiwa safarini ni watakatifu, popote. Utakatifu sio kanisani tu. Kama ni kanisani tu inakuwa ni kuigiza. Pale uliko wewe mwenyewe ndiyo maisha hasa, pale ulipo, ambapo mtu mwingine anayekufahamu hata hayupo. Hayo ndiyo maisha, na hapo ndivyo, yani hapo, hivyo ndivyo ulivyo, hivyo ndivyo nilivyo. Mtazamaji wangu, maisha ya utakatifu ni pale ambapo tunaishi maisha ya kumpendeza Mungu, hata pale ambapo mtu mwingine yeyote hatuoni. Tuko peke yetu, tuko peke yetu, lakini tunasema maneno mazuri, tunawaza vizuri, tunatenda kwa usahihi. Kuanzia kwenye mawazo. Biblia inasema wala msiifuatishe, Warumi 12:2, wala msiifuatishe namna ya dunia hii, bali mfanye nini? Mgeuzwe. Tusome hilo neno vizuri. Warumi 12.
Mstari wa pili na Biblia ya lugha mbili inasema, msiige mitindo ya ulimwengu huu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani yenu kwa kuzigeuza fikra zenu. Hapo ndipo mtakapoweza kuyajua mapenzi ya Mungu na kutambua jambo lililo jema linalompendeza Mungu na kamilifu. Msiige mitindo ya ulimwengu. Dunia inafanya hivi, watakatifu wanafanya hivyo hivyo. Mitindo. Ni kweli hata tukiiga hiyo mitindo tutaimalizaga? Wewe umefundishwa kuwa mtakatifu, yatosha. Unatafuta nini cha ziada? Zaidi ya hapo ni shida. Utaingia kwenye shida. Yaani utajiingiza kwenye shida. Utawafanya watu wakufikirie vinginevyo, kumbe wewe hauko hivyo. Jamani, neno la Mungu ndio limesema hivyo, msiige. Mambo ya kuigaiga hayafai kwa watoto wa Mungu. Usiige. Kwanza hujui chanzo chake ni nini, alafu wewe unaiga tu. Hapana. Usiige mtu wa Mungu. Usiige mitindo ya ulimwengu, bali Mungu afanye mabadiliko ndani kwa kuzigeuza fikra zetu. Tunahitaji injili hii, uokovu, neema hii. Bila mabadiliko ya ndani ni shida tu. Tunapomwamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yetu, lazima tupate mabadiliko ya ndani. Ndiyo, mtazamaji wangu, unaweza ukawa mtu yule yule, unaonekana hivyo hivyo, maana sura haitabadilika. Na Mungu hana shida na sura ya mtu, wala urefu wala ufupi, wala unene au wembamba. Anashughulika na moyo, mabadiliko ya ndani. Leo tunao majambazi, wezi wamebadilika. Leo hii tunao walevi, kwa kumwamini Yesu Kristo wameacha ulevi, na waovu wengi kwa sababu wamekubali kubadilishwa, kugeuzwa nia, fikra zetu. Tusifanane kama dunia ilivyo. Hii dunia, ndugu zangu, wala tusije tukaifuata, maana itawaburuza watu vibaya na inawapeleka jehanamu.